Karibia upate kufaidika uponyaji. Ndugu yangu, karibia utapata mafikirio siku ya leo. Approchez, approchez, tunakukaribisha ili upate kufaidika.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV, tukiwa katika mji wa Butembo mashariki mwa DRC, na leo Jumamosi tarehe 16 mwezi huu wa April mwaka wa 2022, kwa maandalizi hii ya Pasaka tunakutana na wakaazi katika mji wa Butembo tukiwauliza namna gani wanafanya maandalizi hii ya Pasaka kwa mwaka huu wa 2022. Basi mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, acha ni kuache ufuate namna gani wakaazi wanafanya maandalizi hii ya Pasaka.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Jambo, kwa majina ni nani?
Jambo. Gustave Shekibali.
Gustave, tuelezee namna gani mnafanya maandalizi ya Pasaka.
Maandalizi ya Pasaka tuko naitayarisha tu Kikristo kiroho. Mais fête inawezekana ke vitashindikana kuona hali ya hewa, chakula inapanda bei na franga haziko.
Mi naona wewe unafanya uchuruzi wa mchele. Tunaweza jua kwa nini hauujishe?
Asitaujisha bure, franga haziko. Franga zinakosa na chakula inakosa. Donc kunakosa rapport entre muconsommateur na musie bavendeur. Donc chakula iko naonekana kidogo juu fasi kwa kunatoka chakula presque wote kuko vide. Lo kunakuwa tu source moya ni mango lio kunatoka saa chakula mchele na mchele ndio nakuliwa zaidi sana kufête na nyama. Alors sa vita inakuwa Mutwanga, vita inakuwa Isale, vita inakuwa Komanda, Ituri yote. Oh, chakula ona dépôt hata mzima hapa kuko 3 sacs, 4 sacs ulie dépôt yale na bakuuza bauze na bakurudia kupori barudie, mais vita massacre depuis ya njie vraiment précarité kuna kuwa tena trop sérieux kabisa, chakula inakosa na franga inakosa na kidogo yenye utarangura haitapata bakuuza.
Sasa wewe Gustave, unaona fête ya leo unaicomparer namna gani na fête zilizopita zamani?
Ya tuko naomba Mungu sana tu vita ishe kwanja na wakubwa wa inji watengeneze ba kila mtu afike kazi yake, sécurité irudi. Mais fête tutashikaza tuambie tu batoto bafurahi mu Yesu, bafurahi tu ufufuko kwa midomo, mais kukula haiko. Ay, kama haiko vile watoto watatupiga hata juu mchele, kama mtoto akule kumchele, akule kunyama, kafrite, sucré, inakuwa kama ukufêter. Mais tutaba préparer tu psychologiquement wacomprendre waone hali yenye iko, mais vraiment fête ya soi ambiance ukipita ta ndani ya mabalabala magasin kule manguo hawauze hapa sai, kumbe hawezi pata hapa kwa venetu ya Chitsuku ya dimarché, kumbe hata kinga hata mtu hawezi pata kwa kupita sai par rapport na fête zinapitaka.
Wewe una neno lako la pekee ambalo unataka kuwaambia wakuu viongozi kuhusu hali hii ambayo tunapitia kwa sasa.
Mungu kwanja njo mkubwa. Na kupitia yeye aingize roho yake wakubwa wa nchi, kila mtu afei kazi yake kusudi amani irudie. Batu bote biko muvile hefranga kidogo yeiko muvile, tunahigombania population yote, hakuna mtu tena mwiko kupori. Alors tutaishi namuna gani? Njo naona namba kasuku tena zinaanja paske kukula kila mtu iko obligé, ba mwizi ba mbaraga bafia basikie tena juu franga haziko. Mais sawa pori ziko bien, sécurité iko, pamitogari wanapata ake transport, watu wote barateseka, bakuisha chakula barateseka, bakuuza habana franga. Wakubwa wa nchi wajikaze, na kama uko mtu wa roho ba mwenye kuna usika mwibe biko rapichika, ajiambie atoke mwapi.
Unasema kwa majina tena ni nani?
Gustave Shekibali.
Asante sana Gustave. Mtazamaji mtukufu, tunaendelea tu tukizungumza na wakazi wakituelezea namna gani wanafanya maandalizi ya Pasaka wa mwaka huu wa 2022 katika mji wa Butembo ni mashariki mwa Kongo. Baki nasi tu tukifanya mzunguko wetu.
Nangu naitwa Kahindo Kayengera.
Mama, tunakutanisha huko mcentre ville huko naujisha. Tuelezie namna gani circulation ya pesa iko nakuwa, mnajitayarisha namna gani kwa kupitiza siku ya kesho ya Pasaka?
Makuta azia pita wanunue mchele. Mchele nakuwa cher. E kilo tunasema kumbe 2400, 2500 francs. Mchele haiko. Juu wamama nabo na makuta haiko. Ndio maana mchele inakuwa cher, mama wanaogopa bei. Na mchele inakuwa cher juu ya vita. Mavita ziko natokea huku na kule, ndio naacha mchele nakosekana. Mpaka sasa tushakosa kwa kununulia mchele. Ndio maana mchele napanda bei na mchele habaikule mambo ya bei.
Sasa mchele tunaweza jua kama mchele inatoka wapi na wapi?
Mchele natokaka Komanda na nini Mangina, Wicha na Mutwanga ndio kunatoka mchele. Kote kuko vita. Ndio maana mchele haiko. Mchele inapanda bei, mambo ya vita. Vita kaisha mchele itaonekana.
Sasa mutapitisha siku kuu ya kesho namna gani?
Siku ya kesho iko kama watoto watakula desu na viazi. Ona mimbou, wamama hawapite kabisa, mchele inasimama.
Sasa unaona namna gani siku kuu ya kesho ya Pasaka na siku zilizopita za Pasaka, unaona difference iko namna gani?
Ingine mafete ya Pasaka tunauzishaka. Tunauzishaka juu mchele niko mwe cher. Leo mchele iko cher. We peke peke uko na watoto 10, utapiga kuombia de kilo kwa sababu nini kanafika 800 francs leo. E kilo 2400, 2500. Mzazi anashindwa. Anapiga tu maragi na bisamunyu, maragi na ndizi, hakuna cha kufaa papa. Ndio mtu ambilie na bakubwa, pamalize tu vita. Vita kaisha, chakula itaonekana na itashuka bei.
Basi tunakushukuru mtazamaji wetu, tunaendelea tu tukizungumza na wananchi wakazi hapa katika mji wa Butembo wakituelezea namna gani wanafanya maandalizi ya Pasaka itakayofika kesho Jumapili. Unaona Pasaka ya leo na Pasaka iliyopita unaiona unaikombare namna gani?
Pasaka haziko sawasawa, leo franga hazicircule, circulation ya franga haiko, habanunue.
Mtasherekesho batoto wae.
Gisi tunajiprésenter.
Una neno lako la kipekee kwa serikali, kwa gouvernement yetu?
Niseme nini? Si vita, shida tu ni vita. Hatuna serikali yenye kutuchunga kama kawaida. Basi chakula inatokea ni vita na vita, hakuna gisi ya kupata chakula. D'ailleurs bakimbizi njo biko mingi bakupita kulomba chakula, mais bakununua haviko.
Kwanza mtazamaji wetu mtukufu, tumefika kwenye akina mama wanaofanya biashara ya kuuzisha samaki na wanatuelezea namna gani wanafanya maandalizi ya Pasaka ya mwaka huu wa 2022. Nakutana na mama akituelezea namna gani anafanya kazi zake. Jambo mama, ni nani?
Ni Mama Karuba.
Ndio mama, nakuona wewe unafanya kazi uchuruzi wa samaki. Tunaweza jua namna gani unatayarisha sherehe ya kesho ya Pasaka?
Sherehe ya kesho sitaitayarisha, salama hakuna. Tulishakosa salama, kumbe sasa hivi amemaliza samaki hapa, lakini bakilia banakosekana. Tuko nakosa bakuuza samaki, kisha samaki narata, mimi nakosa kama kesho watoto watakula namna gani? Ndio.
Sasa unakombare Pasaka ya leo na Pasaka zilizopita namna gani?
Kuko difference.
Pasaka ya leo haiko ya sasa yengine mwaka. Hali nakatala. Juu ya uweji wa mjii salama hakuna. Kumbe sasa balisha tutumia kumakuta, lakini makuta zinakosekana juu hali ya njia haiko mzuri. Wakupita munjia ya Buni anzo wenyewe walikuwa wanatupatia kumakuta, lakini salama tunaikosa.
Ni kusema samaki inatoka wapi?
Samaki natoka Lubiriha. Kisha njia ya Lubiriha mulisha ingia babandi bakuua bakutuletea samaki. Kisha samaki kuna kuya ya kidogo na bakilia banakosekana. Ndi.
Sasa we utafanya fete namna gani kwako?
Kwangu hakuna fete leo. Haitapatikana juu sina makuta. Hali nakatala samaki ndio zilisha kwa sababu kuuza, kumbe na mimi nitaenda uza kwa mchele. Lakini sitapata makuta.
Sasa we unaambia serikali nini?
Watusaidie kumaliza vita mubalabala na mupori. Kumbe sasa maisha iko mzuri, lakini maisha ilishakatala. Tulikuwa nauzisha samaki ya mzuri, lakini hali ya njia inaacha usalama unakosekana.
Basi ndio tunakuona hapa unaofanya uchuruzi wa samaki. Tuelezee kwa maandalizi hii ya Pasaka, hali iko namna gani?
Hali tuko na rata tu msoko, hakuna nini fulani. Juu samaki haiko na uzana mzuri juu ya hali ya hewa.
Sasa tunaweza jua kama samaki mnaitosha wapi, inatoka wapi?
Tunatosha samaki Lubiriha.
Na Lubiriha kuna nini kusudi samaki ikue ya kidogo?
Njia haiko mzuri. Hewa ya njia njo iko naacha samaki haiuzane ikishafika huko.
Ni kusema fete hii, sherehe hii ya Pasaka mnaiona namna gani na sherehe zilizopita?
Hii nini fete yenye nafika hii ya Pasaka haipitikane saa zengine juu ya hali ya hewa.
Sasa ni kusema wakilia waonekane mzuri sana.
Wakilia yuko naonekana hata ikue fete wakilia yuko napita. Tuko naikala tu msoko bure.
Sasa we binafsi utafanya fete kwako namna gani kusudi upendeze watoto?
Mie kwangu tunda nunua hetsungu na mafuta kidogo na wapigia ifirita kidogo na mchele kidogo, watoto wana sherehe basi vinaishia pale.
Sasa wewe uko na message gani, uko na neno gani ya kupatia wakubwa wa viongozi wakubwa wa serikali? Unataka wafanye nini?
Mie napenda wakubwa wa serikali watusemee vita kwanja ishe Mkongo. Senye vita itaisha Mkongo, tutaweza kuzungumuza mzuri na kuuzisha samaki yetu mzuri. Juma hatuko nauzisha juu wengine viko nakatiwa, wengine viko nafanya namna gani? Ile hali basi tuko nakosa kama viko namna gani.
Ndio mama, tunapatikana katika mji wa Butembo kwenye soko kuu ya Butembo tukizungumza na wakazi wanaofanya biashara kwa maandalizi hii ya Pasaka ya mwaka huu wa 2022. Baki nasi, tunaendelea tukifanya mtazamo kwa akina mama. Tunazungumza na hao wamama wanaofanya biashara ya birai hapa katika mji wa Butembo, tuone nao namna gani wanatayarisha siku hii ya Pasaka. Twende basi. Jambo.
Sema di. Jambo sana papa.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Mama Moise.
Mama Moise, na kuona unaisha onyo, kuna kuwa virai hapa pembeni. Tunaweza jua namna gani unaona hali ya sasa ya maandalizi hii ya Pasaka ya kesho?
Hali ya sasa ya maandalizi ya hii ya Pasaka inakatala sana, hatuuzishe. Kriza isha kuwa mingi juu ya mauaji. Na hatuye kama tutaweza kufete Pasaka namuna gani na hakuna franga.
Sasa tunaweza jua kama birai na onyo mnabitosha wapi?
Virai vinatokaka Kipese, vyengine vinatoka Luutu, vyengine vinatoka Masereka. Na onyo vyote vinatoka fasi moya.
Sasa kule nayo tunaweza jua kama ukosefu wa usalama tu unapatikana eneo hilo.
Bo kameme kule ukosefu wa usalama iko kameme pe bien paraporo ya huku chini. Me fasi yote tuishaka kuwa sawa juu vita iko huku chini, hatuwezi tukauzisha si vote.
Sasa unatayarisha siku kuu ya kesho namna gani we binafsi kwako?
Siku kuu ya kesho siwe kanda itayarisha ena si apata franga, bateja abakie uza.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Mama Moise.
Basi Mama Moise, acha tu kushukuru, asante.
Asante na kushukuru.
Jambo mama.
Jamu sana.
Kwa majina ni nani?
Ninaitwa Mama Lajua.
Mama Lajua, wewe unauzisha birai hapa. Tuelezee namna gani mnatayarisha siku kuu ya kesho. Unausha onyo eh? Basi tuelezee namna gani unatayarisha siku kuu ya kesho.
Siku ya kesho kumbe tunatayarisha bien, mais hatupate kupesa juu njia inafungiwa. Senye njia haifungiwe kameme tunapata kupesa juu semaine inaishaka na tuko naujisha, mais hii semaine yote inaisha na hatuujishi.
Sasa nijua nini hamuujishe?
Juu njia haiko bien, juu njia inafungiwa. Mais njia iko bien kameme tunaujisha.
Njia inafungiwa namna gani? Tuelezee kwanza njia iko namna gani?
Njia inafungiwa juu bakatakata, tuko nateseka huku na njala juu bakatakata, mais kama bakatakata habiko kumbe maisha kabisa iko bien.
Sasa fête ya leo na ya siku zilizopita we unaiona na unaicomparer ai?
Fête haikuwe bien, fête inawaka bien ni sese njia iko bien sana. Mais fête hailume kabisa, kumbe sasa tuko napokea kumakuta. Mais hatupokea kupesa bien.
Ni kusema kumbe leo hapa kuna yala watu wa kukia nunu.
Kuna yala bien sana bakukia nunua mais habayale.
Sasa unaambia serikali nini?
Ninaambia serikali tusaidie bakatakata tu baishe mpori, bakeisha mpori tutaishi salama.
Unasema kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Mama Lajua.
Basi Mama Lajua, acha tuseme asante. Jambo ba. Kwa majina ni nani?
Jambo mheshimiwa. Kwa majina naitwa Estanche.
Estache, tuelezee wewe unauzisha nyama. Unaweza tuelezea namna gani unapokea wateja kwa maandalizi ya kesho ya Pasaka?
Bo, kwa ajili ya maandalizi ya kesho ya Pasaka niko napokea wateja kama mmoja mmoja, bo. Me hawakuji kama kawaida.
Kwa nini hawakuje kama kawaida?
Bo, hali ya tuko napitia mu pays yetu vraiment iko na souffrance sana. Alors habakuye franga ipatikane, manjia inafungana nini ile na puse basionekane abapate franga.
Ni kusema kwako kwanza wewe una mboga ya kutosha ambayo unaweza servir watu.
Ndio, niko na stock ambayo inapaswa servir watu seulement batu bakuye tu banunue pour que quand même bitu bisichelewe.
Sasa kwa nini watu hawakuja concrètement?
Bon, franga crise iko mingi mutere, franga ionekane njo inapuse batu abakuje, mais biko na ile volonté ya kukula. Juu il faut bakule, mais franga njo haiko ya ile mapato juu bakule.
Sasa unaona fête ya leo namna gani na fête zilizopita?
Bon, fête ya leo bon, iko na jicomporter gizi iko naenda, mais haijicomporter bien. Haijicomporter bien, iko najicomporter petit à petit. Bon, tunangoa muda ya Bwana, vile ndio tunazoea kusema Mungu sasa tajalia.
Ni kusema zamani, kumbe kwa nyakati hizi watu wameyala.
Hapa hakuna kitu, iko kidogo par rapport na gizi tulikuwa na servir ba client avant. Ile avant kama ma 2010 kule ba client balikuwa na kia bien sana, mais par rapport na leo bitu abiendeke, surtout njia ya hapa chini inafungana sana, njo bitu abituservire bien. Ndio.
Sasa unaomba serikali ifanye nini?
Bon, serikali sina kitu yenye mimi napasha bambia bafae, seulement baangalie ma mesures parce que nabo banajua vyenye biko napitikana. Ni batu bazima, ayo kusema habiko biko naona, mais habapendi kufaa binye wanapasha fana nabo njo bakubwa. Alors ile batusaidie shi hatuzi wapatia ordre mais juu biko naona. Tukawapatia ordre tunawafundisha kazi. Mais tunayua tulibatiaka parce que banajua kazi.
Basi unasema kwa majina tena ni nani?
Ni Estanche Kambale.
Basi Estash Kambale, tunasema asante.
Nzuri.
Kwa majina ni nani?
Mimi ni Kambale Valehale.
Ndio Kambale, we unaujisha chou. Tunaweza jua chou inatoka wapi?
Shu inatoka Masereka.
Sasa kwa hali hii ya kuandaa sherehe ya Pasaka, tunaweza jua kama wateja wa clients wanafika kama kawaida.
Wafike basi, wakilia walishaka kosa
Walishaka kosa ni jua nini?
ya crise ya mauaji ya kule Beni. Kule njoo kunatoka makuta yenye na wanauza kushu nye.
Lakini leo sasa utafanya sherehe ya Pasaka kwako namna gani na haupate pesa?
Basi hakuna nini namna tutashinda tu mpaka hivi hivi tu.
Sasa leo mimi naona chou inakuwa hapa nyingi sana, ijapo usiku unaendelea kuwa mkubwa.
Lakini utamaliza tu shughuli hii watu wakiuza.
Hapana, hatutamaliza na kesho tu tuko hapa.
Sasa we binafsi unaweza kuwa na neno gani ya kuambia wakubwa wa serikali?
Basi wakazane wamalize vita yenyiko huku chini.
Nikusema tu vita ya Beni ndio inakuwa sababu ya shida zote huku kwetu.
Ndiyo. Kule njo kunatoka makuta ya kupandia huku.
Hali ya leo inakatala juu ya hewa yenye iko kudunia, washa chinja watu wa mingi na rodonge franga zinapasha katala.
Ni kusema watilia habiko wanafika kama kawaida.
Hapana, tungeanjaka makuta jana na piko nakapeleka mu Maliantale na wapi me tuko nako hapa sie peke
Ni kusema hali ni mbaya sana.
sana tushateseka sana
Wewe sasa unaona feti ya leo na ya siku ya zamani namna gani?
ha ni bure.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tukiwa tu kwenye soko kuu katika mji wa Butembo kwa sasa tumefika kwenye duka za nguo za vazi, na kwa sasa tunazungumza na wanabiashara hao wakituelezea namna gani wanafanya maandalizi ya Pasaka ya mwaka huu wa 2022. Acha basi nikuache nikizungumza na baba anayeuzisha nguo. Jambo baba.
Jambo sana journal.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Lwanzo Mwanamolo.
Lwanzo, wewe ni mwanabiashara wa nguo. Tuelezee namna gani mnafanya biashara zaidi sana kwa matayarisho ya kesho ya Pasaka.
Bo, kwa siku hizi tunafanya biashara ya manguo lakini nguo hazitembei. Unajua bwana journalist, siku tu tunapitia kipindi kigumu katika nchi yetu, ila sasa kwa hii eneo yetu ya Nord Kivu. Alafu matatizo yote inapo yenye muko naona kwa hii eneo yetu, basi vile biashara inakatala, biashara iendeki. Biashara iendeki, mambo watu wanakosa pesa ili waweze kununua nguo kusudi waweze kuvalisha watoto nao vile waweze kuvaa.
Ni kusema Pasaka ya leo na Pasaka iliyopita unaikombare namna gani?
Bo, Pasaka ya leo na Pasaka iliyopita inakuwa utofauti kidogo. Mambo mwaka iliyopita vile tulikuwa katika matatizo, lakini matatizo ya mwaka iliyopita iko ukaikombare ukaitia yote fashi moja hailingani na matatizo ya sasa. Ya sasa inapitizia par rapport ya pale mbele kidogo. Sasa ya leo inakuwa kugumu. Manake kwa kama siku kama tu vile zingine mambo biashara iendeki, mambo huko hapa kwangu umeona wateja waingie, tu ziko hapa tu basi nangoa tu kilia moja moja tu anaingia basi.
Sasa namna gani weye utapitisha sikukuu ya kesho kwako wewe na familia yako, utaipitisha namna gani sherehe ya kesho?
Basi sherehe ya kesho ndaipitiza tu kama ndakamata tu kama siku vile ya kukumbuka na kukumbuka nini ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na siku ya kesho vile ndafurahi vile na watoto nyumbani. Kwa mapato kidogo ambayo nitakuwa nayo pale nyumbani, naangalia kama ndafurahisha vile watoto namna gani.
Wewe una neno lako la kipekee ambalo unaweza ukiambia government, serikali wa Kongo.
Ndio kwa neno yangu ya kipekee napasha ambia serikali. Serikali yetu imetutesa na imeacha mambo mengi, tuna sasa mambo mengi kwa hali ambao wanatutawala. Hali ambao wanatutawala haitupermettre, hatupatie maisha mazuri. Kwa nini anasema tupatie maisha mazuri? Hatupatie maisha mazuri mambo serikali ndio iko na mlango wa yote.
Au njo wanapangilia yote. Yote iko kwa mikono wao. Wakapenda kutupatia maisha mazuri watatupatie. Wakapenda kupatia sawa kama security, mambo hii mambo inakuwa hivi inakuwa kugumu mambo security ndio inaacha hii mambo inakuwa hivi. Lakini security ingekuwa, ninaamini mambo huku kwetu tuko ba cultivateur, tuko wakulima, watu wangelima, anaenda kushamba yake, anatosha chakula na ujisha vile, anapata kenye anapenda apate, kama tauza mchele, kama tauza nyama apatie watoto, kama tauza nguo, nitakuwa vile vizuri. Lakini serikali hairuhusu watu kwenda kushamba. Ukaenda kushamba unapata matatizo, wanakukata.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Lwanzo Mwanamolo.
Basi Lwanzo Mwanamolo, tunasema asante kwa kutupokea kwenye duka yako hii.
Okay, na mimi washukuru.
Asante. Mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo, tumefanya mzunguko tukionesha namna gani maandalizi ya Pasaka ya mwaka huu wa 2022 wana raia ya Butembo inajiandaa. Sikia malalamiko, mumesikia ukosefu wa usalama unaozuia ili kazi. Sikia namna gani ukosefu wa usalama unazuia hata raia kufanya maandalizi ya Pasaka ya mwaka huu. Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV, asante kwa kuungana nasi, asante kwa kutufuata. Big up, asante kwako kameramene wangu Eli Masinda aliyeungana nami ili video hii ifike mwisho.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.